Mama mmoja alifanikiwa kuishi na mume wake, naye Mungu akamjalia watoto, akawalelea watoto katika kicho na mafundisho ya Kristo, akakaa na mume wake katika hali ya upendo. Lakini kwa kuwa sisi wanadamu tusafarini, akampendeza Mungu akampumzisha mume wake. Basi ile familia ikamnyang'anya biashara zote na ile nyumba aliyokuwa akiishi, basi akafukuzwa. Mama huyu akiwa mjane, akihangaika kuwatafutia watoto wake riziki ya kila siku, ikawa maisha ni ya kuombaomba. Siku moja wamama wenzake wakamwendea, akawaeleza kuna haki za binadamu, kuna watetezi wa wanyonge na mashirika mbalimbali, basi aende huko kutafuta msaada. Lakini mama huyu machozi yalimtoka sana na kusema yeye tegemeo lake ni Mungu. Basi shida zile zikazidi kwa kuhangaika, na mama yule kama ilivyo kaida, naye akajituma kuhangaikia watoto wake. Basi siku moja akitafuta kibarua akapata shirika fulani, na akawa akienda mahali pale, na ikampendeza Mungu. Basi kukatokea safari, na katika safari ile alipoenda nchi ya ng'ambo, kwa neema ya Mwenyezi Mungu akamwezesha kupata mpenzi wake kule, na basi akaoleka. Akiwa kule ng'ambo, akawa akisaidia sana watoto wake huku, na baada ya muda kuona kazi za Mungu na yale Mungu amemtendea katika maisha yake, akaamua kurudi Kenya kutembelea familia. Aliporudi akaamua kuenda kwa mama mkwe wake aliyemfukuza na kumwita malaya na kumdhalilisha sana mbele za watu. Basi akiangalia zile biashara zimefilisika, mama mkwe ni mgonjwa, watoto wa yule mama hawapo, wameshika njia zao pasipo kumjali yule mama. Mama huyu akalia sana, akamkumbatia mama mkwe wake, akamchukua na kumpeleka hospitali na akampatia fedha za matumizi. Na watu waliposikia kisa hiko walimlaumu sana, kumwambia huyu mama, kwa nini umefanya hivyo? Watu waliokufukuza nyumba sasa wamefilisika, haingekupasa kufanya hivyo. Lakini mama huyo akawaambia, kama haya hayangetokea singefika mahali nilipofika. Kama singemtegemea Mungu kuanzia ndoa yangu, singefika mahali nimefika. Akawashuhudia mama wenzake, jamani, yapo mambo yanatokea katika ndoa zetu, lakini tumtegemee Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, somo letu ni kutoka chuo cha Nabii Yeremia mlango wa 17 mstari wa 7. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Kichwa cha somo: Bwana akawe tegemeo letu. Wana wa Israeli walikuwa imefika ni wakati wa vita, na walipokuwa wanapigana na Wababeli wakakumbuka tegemeo lao litatoka wapi. Basi walimsahau Bwana, wakatuma ujumbe kwa Ashuru waje kuweza kuwasaidia kupigana vita na Babeli, na jambo hilo likawa chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mungu akawaacha wakatekwa kuenda kule Babeli utumwani. Na wakiwa kule walipata shida, wakalia sana.
Tutaimbaje wimbo huu katika nchi ya utumwa? Maana wale wa Babeli walikuwa wakinywa pombe zao, wanawaambia hebu tuimbieni wimbo wa Yuda. Yaani ni kama vile tunaimba siku ya leo, tumeuona mkono wa Bwana, Bwana anameremeta, Mungu ni wa miujiza, lakini hatuoni hao miujiza, maana dhambi zetu zilikwisha tutenganisha na Mwenyezi Mungu. Maana tumekuwa watu wa kutegemea waganga, tumekuwa watu wa kutegemea binadamu, tumekuwa watu wa chuki na kisasi, na tegemeo letu aliko kwa Mungu. Siku ya leo nataka kukutia moyo, wacha Mungu akawe tegemeo letu. Kuna mengi tutatendewa na wanadamu, mwache Mungu akalipize kisasi. Huenda ikawa yale tunatendewa na mwanadamu, Mungu amekusudia kuwa daraja kutupandisha sisi na kutufikisha mahali pengine. Kwa hivyo unapozuia mwanadamu, unavyolipiza kisasi, Mungu anashindwa kuzitenda kazi zake. Watu wa Mungu, Bwana akawe tegemeo letu kwa kumwachia Mungu afanye mapenzi yake. Kwa yale tunayopitia, huenda ikawa ni magumu, tukashawishiwa na wanadamu, tutumie njia tofauti tuweze kujitetea. Kumbuka, tunapomtegemea Mungu, Mungu ni mtetezi wetu. Haijalishi itachukua muda gani, haijalishi tutapitia kiwango gani, lakini tunayemtegemea atatuwezesha kuvumilia. Tunayemtegemea atatupa amani. Na wapendwa, kuna wakati amani ni kitu bora kwa maisha ya Ukristo kuliko vita, hata ushindi. Tunapomtegemea Mungu aliye mfalme wa amani, atatuwezesha kupata amani. Watu wa Mungu, sijui wewe unapitia mambo gani, hujui mimi ninapitia mambo gani. Sijui yale unaofanyiwa na ndugu zako, yale unaofanyiwa katika familia yako, yale unaopitia kazini kwako. Nataka nikupe faraja moja. Mungu anayaona yote. Mungu hajashindwa na lolote. Mungu yuko kazini, lakini wewe na mimi tuendelee kumtegemea Mungu. Tusichoke kumtegemea Mungu, maana hakuna siku Mungu alichoka kufanya kazi kwa wale waliomtegemea. Mtumishi wa Mungu anasema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, mizizi yake ienezao mizizi yake karibu na mto. Na unajua mizizi inapokuwa karibu na mto, mti huo utakuwa vyema. Na hayo ndio maisha ya Kikristo. Tunajua Yesu ndio maji ya uzima. Tunapojieneza na kujikaribisha kwa Yesu, wapendwa, Yesu atatuwezesha kukua katika kichwa na mafundisho ya Kristo, kusimama hali zote ya kiangazi na isiyo ya kiangazi. Anatutia moyo, hautaona hofu wakati wa hari ujapo. Maana wakati mwingine tunamtegemea Mungu na kuangukia bado na kuwa na hofu kama wanadamu. Hata hofu inapoletwa na shetani, hofu inapoletwa na majaribu tunayopitia, hofu inapoletwa katika njia iwayo yoyote, haimaanishi tuanze kutegemea watu wengine. Lakini unapoona hofu inazidi, jua ndio uzidi kumtegemea Mungu. Unapoingia na hofu zaidi, usikose kumwambia mwenzako, tushiriki katika maombi. Maana kichwa chetu cha somo, tegemeo letu ni Mungu. Mungu atusaidie tukamtegemee katika hali zote, na Mungu ataendelea kutupigania katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amani ya Kristo iwe nawe.